Alhamdulillah hamdan nimahu wa yukafi mazida ba'd. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumshukuru Allah kwa kutujalia wachache katika wengi tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya la ilaha Muhammadur Rasulullah. Watukufu wa Islam, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tumejiandaa kuipokea Ramadhani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mulioamini mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo kubwa ili mupate kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo sababu ya kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tujiulize, kaifa nastaqbilu Ramadhan, tumejiandaaje? Tumejipangaje kuipokea Ramadhani? Anapokuja mgeni katika mji wako au katika nyumba yako na akakupa taarifa, siku fulani naja kutembelea, anakupa taarifa kwa sababu gani? Kwa sababu ujipange, ufanye maandalizi. Na Ramadhani tokea mwezi wa Rajabu tunapata habari Ramadhani inakuja. Pale aliposema Mtume, Arrajabu shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Allah, wa Shaabani shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume, wa Ramadhan shahru li ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umati wangu. Hayo yote ni habari tunaambiwa mimi na wewe ili tufanye maandalizi. Sasa kaifa nastaqbilu Ramadhan, tumejipangaje kuipokea Ramadhan? Mtume Muhammad anasema man fariha bidukhuli Ramadhan, yeyote atakayefurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, harama Allahu jasadihi ala niran, Allah subhanahu wa ta'ala anamweka mbali mtu huyo kiwiliwili chake na moto wa Jahannam. Jamani, kufurahi tu eh? Na hii kufurahi huku alhamdulillah, upande wa kaskazini huku watu wanafurahi mpaka kuku wanachinja, lakini furaha inayozungumzwa hapo ni usafi wa moyo. Mtu nia yake, malengo yake, anafurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani akijua lianna Ramadhan shahru rahma, akijua Ramadhani ni mwezi wa rehma. Sasa anafurahi kuitumia fursa hiyo kwamba ni mwezi wa rehma, ikawa na yeye anapatiza kutafuta rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Ramadhani shahru rahma, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa rehma. Wa shahrul maghfira, na ni mwezi wa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahru itqum minan nar, na ni mwezi wa kuwekwa mbali na moto. Sasa kuna hadithi chache, kwa sababu tumechelewa, nyingine tutaziacha, lakini tutazungumza chache inshallah. Mtume Muhammad anasema idha kana awwalu lailati min Ramadhan, itakapofika ule usiku wa mwanzo wa kuamkia Ramadhani, inawezekana ikawa ni kesho eh? Sawa, yani awwalu lailati min Ramadhan, mwezi 29 ukathibitika kwamba mwezi leo umeonekana, sawa.
Kesho ni Ramadhani, au mwezi 30 ikathibitika kwamba mwezi umeonekana. Sasa Mtume anasema idha kana awwalu lailati min Ramadhan, itakapofika usiku wa mwanzo wa kuamkia Ramadhani. Sawa jamani, tupo? Mtume anasema yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala husema, man dha alladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, ni nani yule ambaye anayetupenda sisi, yani anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani yule ambaye anayetupenda sisi? Allah ametumia sisi kwa maana anatukuza na ufalme wake. Man dha alladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, ni nani yule ambaye anayetupenda sisi na sisi tumpende? Sawa. Wa man dha alladhi yatlibuna fanatlibuhu, na ni nani yule ambaye anayetutafuta sisi na sisi tumtafute? Anatutafuta kwa ajili ya kutafuta msamaha wetu na sisi tumtafute ili tumpe msamaha huo. Man dha alladhi yatlibuna, ni nani yule ambaye anayetutafuta ili kutafuta rehema za Allah na sisi tumpe rehema hizo. Wa man dha alladhi yatlibuna, ni nani yule ambaye anayetutafuta, anayetafuta radhi za Allah ili radhi za Allah azipate mtu huyo. Mtume anasema, Allah anaendelea kusema tena, wa man dha alladhi yastaghfiruna fanaghfir lahu bihurmati Ramadhan, ni nani yule ambaye anayetuomba msamaha ili tumsamehe kwa huruma ya mwezi mtukufu? Na kuulizeni mpaka hapo, raha si raha? Fursa hii inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu peke yake, inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si mwezi mengine. Mtume anasema wa yaamuru Allahu ta'ala kiraman katibina, Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha malaika kiraman katibina. Malaika hao wataambiwa kuanzia leo, mwanadamu mja wangu anapofanya baya ovu, kwanza zuieni, musiwe na haraka ya kuliandika. Yani mwanadamu akifanya jambo baya, malaika kwanza anaambiwa azuie. Kwa nini? Huenda mja wangu huyo akatubia, huenda mja wangu huyo akarudi kwa Mola wake. Atakaporudi kwa Mola wake, basi musiliandike. Lakini mnapomuona mja wangu amefanya jambo jema, kuwe ni haraka ya kuliandika. Kwa hiyo mwanadamu atakapofanya wema wowote, basi malaika anakuwa chap, anakuwa haraka wa kuliandika jema hilo. Watukufu Islam, Mtume anasema wala yaktubu lahum sayiati, wala musiwaandikie baya. Yani baya atakapolifanya zuieni kwanza mpaka atakapotubia, akitubia lifuteni. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena hufutiwa makosa yao yote. Ni usiku wa mwanzo tu eh? Makosa ya umati wa Mtume Muhammad, kila mtu aliyekuwa ana madhambi, basi yale madhambi yanafutwa. Lakini kwa nani? Kwa mtu ambaye ataka afutiwe nini? Madhambi. Kwa mtu aliyekuwa hataki hafutiwi. Yule ambaye anayetamani afutiwe madhambi yake, basi ndiyo fursa hiyo, atakiwa ajitahidi kumwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad akasema, lau taalamu ummati ma fi Ramadhan min alkhairi latamannau an takuna sanata kulluha Ramadhan, laiti wangelijua umati wangu faida neema zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengetamani Ramadhani iwe ni mwaka.
Lakini wallahi msiba mkubwa, Ramadhani haijaanza, mtu anafunga bahasha zake, anafunga mikoba yake, anabeba mabegi yake, mabegi makubwa. Ukimuuliza nakwambia unamuuliza unakwenda wapi? Anasema bwana, kipindi hichi kigumu, vidonda vya tumbo vimenishika. Kwa nini? Anakimbia mwezi mtukufu wa Ramadhani, anazikimbia rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaondoka katika mji wake, anakwenda kutafuta sehemu ambayo anaweza akapata angalau kibanda chakula. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kumbe hii Ramadhani faida nyingine inayopatikana, inawezekana mtu ikawa ana maradhi, lakini pale anafunga ikawa ndiyo maradhi yake yanatibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau taalamu ummati ma fi Ramadan min alkhair latamannau an takuna sanata kulluha Ramadan, laiti wengelijua umati wangu faida neema zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Mtume Muhammad anasema aljannatu mushtaqata ila arba'ati nafar, pepo inapeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waingie watu wenye sifa nne. Aljannatu mushtaqata ila arba'ati nafari, pepo inapeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ile pepo hairidhiki kama watu hawa wanne, watu wenye sifa nne kama hawajaingia pepo hairidhiki. Mtu wa mwanzo talil Qur'an, mwenye kuisoma shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an. Ibn Abbas anasema Qur'an imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, usiku wenye heshima. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Ikateremshwa jumlatu wahida, yote kwa pamoja. Baada ya hapo ikashuka, Mtume anasema ikatoka katika ubao wa lauhil mahfudhi ila samai dunia, kuja katika wingu wa dunia, jumlatan wahida, yote kwa pamoja. Halafu hapo ikamshukia Mtume kidogo kidogo mpaka Qur'ani ikakamilika. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume Muhammad amepeleka mashtaka kutushitaki sisi umma wake. Waqala rasulu, Mtume amesema ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameichukua Qur'ani, wameihama, wameitupa, wameifanya si lolote si chochote. Huu ndio mwezi wa Qur'ani, lakini leo kila mmoja ameshaandaa bao lake, ameshaandaa karata zake ili kuja kupoteza muda. Watu wanafikiria kwamba ni mwezi wa kupoteza muda. Huu si mwezi wa kupoteza muda, ni mwezi wa kujikusanyia, mwezi wa kuisoma Qur'ani kwa wingi. Wako baadhi ya maswahaba Ramadhani ikimalizika Qur'ani wameirejea mara 30. Jiulize, alikuwa akisoma vipi mtu huyo? Kuna maswahaba ambao walikuwa akishindana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini cha kusikitisha, Ramadhani inamalizika, hata juzuu 5 zimekushinda wewe kuzisoma. Mtu wa mwanzo tali Qur'an, mwenye kuisoma Qur'ani, mtu huyu pepo ina hamu ya mtu huyu. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atauliza ubao wa lauhil mahfudh, Aina al-amana, amana yangu iko wapi? Qur'ani yangu iko wapi? Ubao utasema ya Rabbi, nimempelekea Mikail. Mikail akiuliziwa atasema nimempelekea Israfil. Israfil atasema nimempelekea Jibril. Jibril na yeye atasema nimempelekea Mtume Muhammad. Mtume Muhammad atasema nimeipeleka kwa umati wangu. Umati wa Mtume Muhammad ndiyo mimi na wewe tunakwenda kujibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati Qur'ani tumeichukua, tumeitupa, tumeifanya haina thamani. Si watoto wala si watu wazima, sote Qur'ani tumeitupa. Tumeona ni bora michezo ina afadhali, tumeona bora michezo ina thamani kuliko Qur'ani. Tali Qur'an, mwenye kuisoma Qur'an. Mtu wa pili, Mtume anasema wahafidhu lisani, na mwenye kuhifadhi ulimi wake. Pepo ina hamu ya mtu huyu mwenye kuhifadhi ulimi wake. Leo kuna watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini midomo yao imekuwa kama kasuku, yaani hiyo midomo inawasha kila wakati, yeye anamsengenya mwenzake. Mtume anasema kam min saimi laisa lahu min siyamihi illa lijui wal atash, ni wangapi wenye kufunga hawana funga zao isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu. Leo mtu anafunga, lakini watu wanafikiria kufunga ni kujizuia kula tu. Kufunga mtu atakiwa ajizuie na mambo ya haramu, ndiyo kufunga. Unapofunga macho yanafunga, macho yasiangalie mambo ya haramu. Unapofunga masikio yanafunga, yasisikilize mambo ya haramu. Unapofunga miguu inafunga, isifuatie mambo ya haramu. Mdomo unafunga, usiseme mambo ya haramu, maneno ya haramu. Wakunu maa sadiqina, semeni. Allah anasema kuweni pamoja na wenye kusema kweli. Huu ni mwezi wa Qur'an. Ni wangapi wenye kufunga hawana funga zao isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu? Yuko mmoja alimsengenya mpaka maiti. Yuko mmoja alimsengenya mpaka maiti. Mwanamke mmoja alikuwa ni mwenye kuosha maiti. Siku moja akafa mwanamke mwenzake, akaitwa kwa ajili ya kwenda kumkosha. Anaingia anasema kathiru mazana hadhihi alfarj, anasema mwanamke huyu amezini sana hapa kwenye mtaa. Mwanamke yule baada ya kumsema tu akamkamata ili kumwandaa kwa ajili ya kumkosha, mkono wake ukaganda, kila akiuvuta hautoki. Watu wamekaa nje wanamsubiria, muda umekwenda, anauliziwa tayari umeshamaliza, anuhdhiru lkafan, tukuletee sanda? Anasema bado, subirini kwanza, bado. Kumbe yeye anapambana mkono wake utoke, umeganda. Leo kuna watu wanasengenya mpaka watu washakufa. Kila akiambiwa tayari umeshamaliza, anasema bado, subirini. Wakaona kama engelikuwa anaosha ingekuwa tayari. Sijui ni kitu gani kilichomkuta. Wakaingia ndani wakamkutia mwanamke mkono wake umeganda. Sasa watu wanaulizana, jamani, tufanyeje? Tufanye nini? Tufanye nini? Wengine wanasema kateni mkono huu, mkono wake ukateni. Wengine wanasema kateni kiungo cha maiti, huyu mama atapata mkono wake atakwenda kuukosha. Lakini mwisho akauliziwa Imamu Malik, anasema Imamu Malik wakati anakwenda anakuta mwanamke yule tayari ameganda, mkono wake umeganda. Akamuuliza, mama yangu, nataka useme kweli, maiti wa watu umemfanya nini? Sema ukweli wo. Wakunu maa sadiqin, kuweni pamoja na wenye kusema kweli. Ukweli utakuokoa hata kama utaona mimi nikisema ukweli hapa nitaangamia, na uongo utakuangamiza hata kama utaona mimi nikisema uongo nitaokoka. Mwanamke yule akasema, nimemsema, nimemsengenya, nimemsengenya. Mtume Muhammad anasema Qulil haqa, sema ukweli, ukweli utakuokoa. Imam Malik akaagiza wanawake walete bakora, wanawake 80, kila mmoja bakora yake. Wakaanza kumpiga, kila mmoja anaingia na mbeba bakora moja, mpaka walipofikia wanawake 80, mkono ukaachia. Sasa huyu amepigwa bakora duniani. Kuna wale ambao wanawasengenya watu watapigwa viboko siku ya Kiyama na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kusengenya hawaachi. Mmoja katika sahaba wa Mtume Muhammad amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiu imembana, tumbo linamuuma, anamwambia Rasulullah, hebu niambie ni futari, tumbo linaniuma, nahisi kama nitakatapika. Anaambiwa hebu subiri kwanza. Kikaletwa chombo, anaambiwa tapika. Akatapika mapande ya nyama. Alikuwa ni msengenyaji. Mke wa Mtume Muhammad, anakuja mwanamke mwenzake, anakuja kuuliza swali kwa Mtume. Baada ya kuondoka tu, yule mwanamke anasema ya Rasulullah, lakini yule mwanamke ni mrefu. Mtume anamwambia hebu jikohoze. Pale pale ni mke wa Mtume, anaambiwa jikohoze, umemsengenya, alikuwepo hapa hapa, mbona hukusema kama ni mrefu? Mke wa Mtume anajikohoza, atoka pande la nyama. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumu. Katoka pande la nyama, anaambiwa unaliona hili siku ya kama uengelikuwa hukukohoa hapa, siku ya Kiyama lengetolewa kwa moto. Watukufu Islam, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nahofia muda unatuacha mkono, na mada hii ya Ramadhani ni refu, naizungumza kwa haraka haraka angalau tupate japo machache. Mtume Muhammad anasema jambo la tatu, wa mut'imu lijian, na mwenye kumlisha aliye na njaa. Pepo ina hamu ya mtu huyu. Imetumika mwenye kumlisha aliye na njaa, sio mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, hata mwezi ya kawaida. Lakini inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuwe ni wenye kukirimiana. Kuna watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, futari zao wameshajipangia, wanajua kuanzia leo mpaka siku ya saba futari anayo, lakini mwenzake anafunga hajui kesho atafutari kitu gani. Kam min swaimi, Mtume anasema ni wangapi wenye kufunga hawana funga zao isipokuwa ni kushinda na njaa na kiu. Ndio hawa watu ambao Allah amewajalia wana uwezo wa kuwafutarisha wenzi wao, lakini hawaangalii wenzi wao. Wao wamekaa tu, mwenzake akikosa futari anakaa anacheka, anamcheka mwenzake. Kuna watu alhamdulillah ana kila aina ya futari, mara tambi, mara maharage, mara kila aina ya kitu, lakini mwenzake jirani yake hana chochote. Tuwe ni wenye kukirimiana. Mtume anasema it'imu ta'ama, lishaneni chakula, wa afshu salam, toleaneni salam. Mambo mawili hayo yatakupelekeni peponi. Tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani, mutaingia peponi kwa amani. Jambo la nne, Mtume Muhammad anasema baada ya kusema mwenye kumlisha aliye na njaa, anasema na yule ambaye mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa watu wanne hawa, pepo ina hamu ya watu hawa. Hafidhul lisan, anasema tal Quran wa hafidhul lisan wa mut'imul jian wasaimina fi shahr Ramadhan, na mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, pepo ina hamu ya mtu huyu.